Kuna kipindi unaweza ukawa unafanya mambo mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kuwa na umuhimu mkubwa sana kwako, yanaweza kuwa na nafasi kubwa kwa upande wa kwako, lakini wengine wakahisi ni ya kawaida tu na hayana msaada wala hayana maana yeyote katika maisha yao. Yawezekana unaweza ukafanya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ukahisi kinakupunguzia mzigo, kinakupa uhuru na kukupa nafasi ya kuishi tena, lakini kitu hicho hicho kikageuka kituko na kikawa tofauti katika fikra za watu. Kajala Masanja Frida amejikuta katika wakati mgumu sana na kwa mashabiki na baadhi ya watu ambao wanamfuatilia katika peji yake baada tu ya kuweka wazi kwamba kuna kipindi mtoto wake alikunywa sumu, kisa tu yeye alijikita zaidi katika mapenzi na alimsahau yeye, lakini alichukua nafasi ya kumwomba msamaha mtoto wake kwamba ni kweli watu wengi wanaweza wasimuelewe kwa kile kinachotokea, ila yeye ndo anaelewa kwa sababu hakuna yeyote atakayeweza kuvaa viatu vyake. Sasa katika video hiyo ambayo ni sehemu ya kipindi maalum cha maisha halisi, yani reality show ambacho kinaruka katika luninga, watu wengi wamechukulia tofauti sana na wamemsema sana Kajala kutokana na posti hiyo, lakini mimi sipendi nizungumze tu kutoka kinywani kwangu. Nitakusomea hapa kwanza alichomweleza mwanaye Kajala, lakini pia nitakuelezea baadhi ya comments za watu, maoni ya watu. Mange Kimambi na yeye akatia neno lake zito kabisa. Kwanza kabisa tuende sambamba. Kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi maandiko subscribe kisha gusa alama ya kengele uweze kupata kila video tunapoweka hewani. Kajala aliweka video hiyo inayomuonyesha Paula kwanza amelala katika kitanda design kama alikuwa anaumwa, na amemletea chakula kikiwa na juice by the way. Anamueleza kwamba amka ule na ukishakula na jambo nataka kuzungumza na wewe. Jambo gani unataka tuzungumze? Wewe kula tutazungumza. Na baada ya hapo akaanza kumuomba msamaha na kuomba radhi kwa kitu kilichojitokeza. Kuna muda nilikutenga, nilikuacha mwenyewe na ulijihisi mpweke, ile hali mimi nipo, sikutakiwa kufanya hivyo, na mambo mengine mengi sana ambayo ameyazungumza. Bahati mbaya siwezi kukuwekea hii video kwa sababu tayari ina haki miliki na inarushwa katika runinga moja kubwa tu hapa nchini. So akasema, akaandika caption inayosomeka hivi: I'm sorry Paula, nakiri nimekukosea kama mama yako, nimepata amani sana baada ya kuliweka hili wazi. Wengi wananihukumu, lakini hakuna mtu anayejua nyuma ya pazia juu ya maisha yangu. Kwa mnaonihukumu endeleeni, lakini kiatu changu ni changu tu na nikikupa hakitokutosha. Haijalishi mtalipokeaje, lakini kwangu linanipa amani kutoka kutoa lililo moyoni. Nimepitia mengi sana na hili ni robo tu ya mengi ambayo nimeamua kuyaweka wazi ili wengine wajifunze kupitia yaliyonipata mimi. Yaliyopita, yaliyopo na yanayoendelea kwenye maisha yangu ni funzo vile vile. Kwa mara nyingine tena naomba radhi wazi kwa mtoto wangu Paula, nakiri nilikukosea na kupenda Paula. Na akasema endelea kuangalia Behind the Gram kila Jumatano saa 3 kamili katika eneo hilo ambalo yeye amelitaja. So hiyo ilikuwa ni moja kati ya captions ambazo mama ameziandika mahususi kabisa kwa ajili ya mtoto. Of course ni kitu kizuri kumwomba radhi mtoto wako pale ambapo unamkosea na mambo kadha wa kadha. Lakini wakaja wadau sasa kwenye ulimwengu wa comments. Hawa ndio wamekuja kumteketeza sana. Wengine wakasema anacheka kama mazuri, mwingine anasema hii ni futui kabisa, ingenoga hapo P-Funk angekuwepo na anasimama pembeni kabisa anachezea simu. Wengine anasema wangapi tumekuja kusoma comments ili mradi tu tucheke. Mwingine akasema we mama kweli aibu huna. Mimi nadhani ungenyamaza tu maisha mengine yaendelee. Au hata kwenye reality show yako na mwanao basi mngefanya vitu vingine, lakini si kumhusisha Harmonize ambaye tayari ameshaondoka. Mwingine anasema hadi nimemisi mamangu, Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Huyu mwingine amekuwa na mawazo amekuwa na mawazo chanya kidogo. Mwingine anasema mimi huyu huyu ni muombe msamaha mwanangu kwa kosa lipi? Wewe ulienda kwa mapenzi yako na ulichokipata umekipata. Kubali katika kila kitu kilichojitokeza, acha kulialia. Mwingine amesema kwanza unajilazimisha kuongea Kiingereza ambacho hukiwezi. Ongea tu Kiswahili, mambo mengine yaende. Acha kujipendekeza. Lakini kuna huyu ambaye kidogo yeye amekuwa upande wa Kajala, akasema you are very correct.
Only the one who wear the shoes knows where it hurts. People are the too quick, argue too quick to judge. Some do even worse things will be going about judging without even asking. Dear Aunt Kajala, you are a strong woman and I pray to God that your daughter should make you proud. Ni kitu ambacho anasema wewe uko sahihi kabisa, kweli anayevaa viatu ndiye anajua wapi kinamuuma. Watu wengine wako haraka sana kwenda kuhukumu watu wengine pasipo kujua kuna magumu gani ambao wanayapitia. Ndugu yangu Kajala, wewe ni mwanamke ambaye ni jasiri sana na imara, endelea kuwa hivyo, naamini na kuombea kwa Mungu siku moja utajivunia mtoto wako. Hizo ni comments tu ambazo kwa baadhi zilizopita kwenye peji yake, lakini baadaye Mange Kimambi mwenyewe na yeye akaja akamshambulia kuanzia Zamaradi, kwa sababu hii inarushwa kwenye television ya Zamaradi Mketema. Alimshambulia kuanzia Zamaradi mpaka kuja kwa hawa watu wenyewe. Anasema, je, unajua nini kinafanyika huko ambako ndiko kinaenda kufanyika? Zamaradi, umekuwa ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akiandika maneno mazuri kuwatetea watu wengine. Kwanza aliweka caption ambayo Zamaradi aliweka status inamuonyesha Paula na akasema, nilichogundua hakuna kikubwa unachokifanya cha tofauti na watoto wengine wa age yako. Unachowazidi wewe ni kimoja tu, nyota. You are a star baby girl. Akamtag Paula. Sasa hiki ndo kitu ambacho kilimkela Mange. Ameandika mambo mengi sana, lakini nitajaribu kukujulisha yale ambayo ni ya msingi tu na kuhusu mambo ambayo nadhani yanaweza kaenda public. Amesema, mnajua nini? Pesa ni mwanaharamu sana. Mimi mwenyewe nilidhani by this age, yani kwa umri alionao, ningekuwa mtumizi wa kawaida sana wa mitandao au labda nisingekuwepo kabisa, ila baada ya kuonja pesa za biashara na umbea, na hisi nitakuwa nafanya hii kazi hata nikiwa na miaka 100. Imagine Zamaradi anavyojiwekaga kwenye jamii kama mdada fulani hivi mwenye busara na heshima zake, ila leo yuko tayari kuzidi kumharibu mtoto wa mwenzie ili yeye atengeneze pesa kupitia huyo huyo mtoto. Pesa tamnyie, busara zote ziko wapi? Inabidi mnielewe tu na mimi si mnaona mpaka Zama na yeye kaona pesa, busara zote katupa kule. Ameongea mambo mengi sana hapa kwamba eti Paula kinachomfanya awe sawa na watoto wengine, hakuna ambacho anafanya zaidi ya watoto wengine kwa sababu yeye ana nyota. Akataja mifano kibao ya watu kibao hapo ambayo nisingependa kuendelea sana, maana tunafahamu maneno ya Mange Kimambi. Lakini kubwa zaidi mwishoni akamwataki na kumshambulia pia Kajala kwamba Kajala siku zote alikuwa ndiye mzuri sana kuliko hata Paula, lakini mwisho wa siku ameangukia wapi? Amejikuta mpaka saizi ana turn into 40, hana mbele wala nini nyuma, na anamuita kama ni moja kati ya, ametumia lugha fulani ambayo sio rafiki, yani unabadilisha wanawake ili, I mean wanaume ili maisha yaendelee. Ni kauli ambayo sidhani kama ni rafiki sana, so nzuri at all, lakini ndio aliyoitumia. So ni wazi kwamba watu wengi hawajamuunga Kajala mkono kwa hiki kinachofanyika. Lakini Paula leo amepost, amesema siku zote mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Unadhani ana maana gani na nini anakimaanisha? Acha comment na mitenda nayo sambamba. Hatua TV with you everywhere.